Halo halo, ndugu msikilizaji wa simulizi hii nzuri ambayo inaitwa My Life. Ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi hivi sasa, ninaomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ambayo itakwenda kuinua kiwango chako cha imani. Kwa wasionijua, ninaitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Tunaweza tukaendelea na mwendelezo wetu wa simulizi yetu. Mchungaji aliongea maneno ambayo yalinitia nguvu.
Mchungaji aliongea ambayo yalinitia nguvu.
Niliweza kumshukuru sana.
Niliweza kumshukuru sana.
Akaniambia, we muamini Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu katika maisha yetu hapa duniani.
Akaniambia, wewe mwamini yeye ndio kila kitu katika maisha yetu hapa duniani.
Basi niliweza kuagana na mchungaji na mimi niliweza kurudi nyumbani,
Niliweza kuagana na mchungaji na mimi niliweza kurudi nyumbani,
na
na
niliweza
niliweza
kumpigia simu babangu,
kumpigia simu babangu,
nikamwelezea ambacho kimetokea.
nikamwelezea ambacho kimetokea.
Akaniambia, mwanangu, wewe umekuwa mtu mbishi sana.
Akaniambia, mwanangu, wewe umekuwa mtu mbishi sana,
Mara nyingi nilishakwambia ukae mbali sana na huyo mzee.
mara nyingi nilishakwambia ukae mbali sana na huyo mzee,
Sijui unachotafuta kitu gani.
sijui unachotafuta kitu gani,
Ila
ila
naomba usije ukaingia katika vishawishi vya aina yoyote ili mradi ufanikiwe.
naomba usije ukaingia vishawishi vya aina yoyote ili mradi ufanikiwe.
Havitakupeleka mahali popote pale.
Havitakupeleka mahali popote pale.
Sana sana utaenda kuingia mahali pabaya.
Sana sana utaenda mahali pabaya.
Vumilia, muamini Mungu, yeye ndiye anayejua.
Vumilia, muamini Mungu, yeye yeye ndio anajua kusudi la maisha yako.
Yeye ndiye anajua kusudi la maisha yako. Nikamwambia sawa mzee, nimekuelewa.
Nikamwambia sawa mzee, nimekuelewa.
Basi niweza kukata simu.
Basi niweza kukata simu.
Nilikuwa ni mnyonge sana ndani ya moyo wangu.
Nilikuwa ni mnyonge sana ndani ya moyo,
Lakini siku zilizidi kusonga mbele, na baada ya siku kama tatu kupita,
lakini siku zilizidi kusonga mbele, na baada ya siku kama tatu kupita,
yule mzee aliweza kunipigia tena simu.
yule mzee aliweza kunipigia tena simu,
Nikapokea.
nikapokea.
Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri.
Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri.
Akasema kwamba sasa nilikuwa nataka unisindikize Mwanza.
Akasema kwamba sasa nataka unisindikize Mwanza.
Nikamwambia nikusindikize mimi Mwanza?
Nikamwambia nikusindikize Mwanza?
Akasema ndio. Nikasema hapana mzee wangu, mimi na kazi ambazo nazifanya.
Akasema hapana mzee wangu.
Nilimjibu majibu ya mkato na mimi niliweza kukata simu.
Nilimjibu mkato na mimi niliweza kukata simu.
Sikujua kwa nini huyu mzee anaendelea kunitafuta.
Sikujua kwa nini huyu mzee anaendelea.
Sikujua kwa nini amekuwa na ujasiri wa kuendelea kunitafuta mimi.
Sikujua kwa nini amekuwa na ujasiri wa kuendelea kunitafuta mimi.
Nilikuwa na hasira naye sana, lakini nilikuwa sina uwezo wa kuweza kumfanya chochote kwa sababu ni mtu mkubwa
Nilikuwa na hasira naye lakini nilikuwa sina uwezo wa kuweza kumfanya chochote kwa sababu ni mtu mkubwa
na mimi ni mtu mdogo. Sina uwezo wa kumfanya chochote.
na mimi ni mtu mdogo, sina uwezo wa kumfanya chochote.
Na roho ilikuwa ikiniuma sana.
Na roho ilikuwa ikiniuma sana.
Na hata nilipokuwa namuona kwenye vyombo vya habari anasimama, watu wanamjua kama ni mtu mwema, ni mtu mstaarabu, anasaidia watu.
Na hata nilipokuwa namuona kwenye vyombo vya habari anasimama, watu wanamjua kama ni mtu mwema, ni mtu mstaarabu, anasaidia watu.
Nilikuwa napata uchungu sana ndani ya moyo wangu.
Nilikuwa napata uchungu sana.
Nilikuwa naumia sana sana.
Nilikuwa naumia sana sana.
Nikasema watu wanamwamini lakini hawajui vitu ambavyo anavifanya.
Nikasema lakini hawajui vitu ambavyo anavifanya.
Basi mimi niliweza kumwachia Mwenyezi Mungu, nikasema Mungu, wewe ndio unajua hitimisho la maisha yangu.
Mwenyezi Mungu, nikasema Mungu, wewe ndio unajua hitimisho la maisha yangu.
Basi siku zilizidi kusonga mbele,
Basi siku zilizidi kusonga mbele,
lakini kwa upande wa kupata kazi ilikuwa bado ni tatizo kwangu, lakini nilizidi kumwomba Mwenyezi Mungu.
kwa upande wa kupata kazi ilikuwa bado ni lakini nilizidi kumwomba Mwenyezi Mungu.
Basi siku zilivyozidi kusonga mbele,
Basi siku zilivyozidi kusonga mbele,
niliweza kukamilisha album nyingine ya pili ambayo inaitwa Uwepo wa Mungu, na nikiamini kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu ataweza kufungua njia.
niliweza kukamilisha albamu nyingine ya pili ambayo inaitwa, nikiamini kwamba ipo siku ataweza
Maisha yalizidi kusonga mbele nikiwa bado sijabahatika kupata kazi ya aina yoyote.
maisha yalizidi kusonga mbele, nikiwa bado sijabahatika kupata kazi ya aina yoyote.
Basi siku moja
Basi siku moja
nilikuwa na rafiki yangu,
nilikuwa na rafiki yangu
akanipigia simu akaniambia upo wapi? Nikamwambia niko maeneo ya nyumbani.
akanipigia simu akaniambia, nikamwambia
Akaniambia basi nisubiri hapo hapo nakuja.
akaniambia basi nisubiri hapo hapo nakuja.
Aliweza kuja yule kijana
Aliweza kuja yule kijana
akaniambia, bwana,
akaniambia, bwana,
kuna mtu anakukubali sana na anataka ufanye kazi na yeye.
kuna mtu anakukubali na anataka
Nikasema mtu gani? Akasema hebu twende zetu hivi bwana, utaenda kumfahamu huko huko.
akasema
Basi kwa sababu na mimi nilikuwa na shauku ya kutaka kupata kazi, niliona kama ni muujiza ambao umekuja kwangu.
basi kwa sababu mimi nilikuwa kazi, niliona kama ni muujiza ambao umekuja kwangu.
Niliweza kwenda kuonana na
Niliweza kwenda kuonana
yule mtu ambaye ameniambia anahitaji kufanya kazi na mimi.
Ameniambia anahitaji kufanya kazi.
Tulifika mpaka maeneo ya studio na yule kijana
Tulifika mpaka maeneo ya studio na yule kijana
akanikutanisha na yule jamaa.
akanikutanisha na yule jamaa, alikuwa ni jamaa mshati, alikuwa na gari aina ya
Alikuwa ni jamaa mtanashati, alikuwa na gari aina ya V8, gari ya kifahari.
gari ya kifahari.
Basi yule rafiki yangu alivyomkutanisha na yule jamaa, yeye aliweza kuondoka, lakini yule jamaa alimuita rafiki yangu akampa pesa.
Yule rafiki yangu alipokutanisha na yule jamaa, lakini yule jamaa alimuita rafiki yangu,
Yule rafiki yangu akamwambia nashukuru, akaondoka.
yule rafiki yangu akamwambia
Basi yule jamaa akasema kwamba tukae pale bar, tukakaa, tukaanza kupiga story.
yule jamaa akasema kwamba tukae pale baa, tukakaa,
Akaniuliza unaitwa nani, nikamtajia jina.
akaniuliza unaitwa nani, nikamtajia jina.
Akaniambia mara nyingi nimekuwa nikikuona
Akaniambia mara nyingi nimekuwa nikikuona
sana na ninatamani kufanya kazi na wewe.
sana na ninatamani kufanya kazi na wewe.
Nikamwambia nashukuru. Akaagiza chakula pale, kilikuwa chakula kizuri, kuku.
Akaagiza chakula pale, kilikuwa chakula kizuri.
Akaniambia kazi yangu mimi nahitaji mtu ambaye amekula vizuri, ameshiba, ili aweze kufanya kazi yangu vizuri.
Kazi yangu mimi nahitaji mtu ambaye amekula vizuri, ameshiba, ili aweze kufanya kazi yangu vizuri.
Kwa hiyo kwa hizi siku mbili tatu ambazo tutakuwa hatuko pamoja, utakuwa unakula vizuri ili tumbo lako liweze kuwa na nguvu.
Kwa hizi siku mbili tatu ambazo utakuwa tumbo lako liweze kuwa,
Nikamwambia nashukuru, na sikutaka kuuliza kwamba ni kazi gani.
na sikutaka kuuliza kwamba ni kazi gani.
Basi tuliendelea kupiga story huku tukiendelea kupata chakula pale.
Basi tuliendelea kupiga stori huku tukiendelea kupata chakula pale.
Akaniambia
Akaniambia
kuna kazi nataka kukupa, na endapo utaifanya kwa umakini itakwenda kubadili mfumo wa maisha yako.
kazi na endapo utaifanya itakwenda kubadili mfumo.
Nilimwambia nashukuru sana.
Nilimwambia nashukuru sana.
Basi tuliendelea kupiga story pale, na baada ya muda tuliweza kuagana, lakini tulipokuwa tunaagana mimi na yeye aliweza kuchomoa pesa na kunipa, na nilipoziangalia ilikuwa ni shilingi 100,000.
Basi tuliendelea kupiga stori pale, na baada ya muda kuagana, lakini tulipokuwa mimi na yeye aliweza kuchomoa pesa, nilipoziangalia ilikuwa ni shilingi 100,000.
Nikamwambia nashukuru sana. Akaniambia wala usijali, ni vitu vidogo hivi.
Nikamwambia nashukuru sana. Akaniambia wala usijali.
Akaniambia kesho atanipigia tena simu.
Akaniambia kesho atanipigia tena simu.
Na nikiwa njiani nilikuwa natafakari sana ndani ya moyo wangu, hii ni kazi gani ambayo anataka kunipa,
Nikiwa njiani nilikuwa natafakari sana hii ni kazi gani ambayo anataka kunipa,
na kwa nini amenipa pesa hizi
na kwa nini amenipa pesa hizi
wakati bado hata sijafanya kazi.
wakati bado hata sijafanya.
Basi mimi kwangu ilikuwa ni kama furaha, na nilimshukuru Mwenyezi Mungu nikiona kwamba amejibu maombi yangu na mimi nakwenda kupata kazi, kwa sababu niliamini kazi ndio nguzo ya maisha yangu.
Basi mimi kwangu ilikuwa na nilimshukuru Mungu kwa sababu niliamini kazi,
Niliamini kwamba kazi ndio itakayonifanya mimi niishi maisha mazuri.
kazi ndio itakayonifanya mimi niishi maisha mazuri.
Basi nirudi nyumbani
Basi nirudi nyumbani
nikamshirikisha kakaangu kwamba nimepata kazi, lakini bado sijaambiwa ni kazi gani.
nikamshirikisha kakaangu kwamba nimepata kazi,
Akaniambia ni jambo jema, lakini akaniambia inabidi uwe makini sasa hivi.
bado sijaambiwa ni kazi gani. Akaniambia ni jambo jema,
Nikamwambia sawa kakaangu.
akaniambia inabidi uwe makini sasa hivi. Nikamwambia sawa kakaangu.
Basi kesho yake ilipofika niliweza kupigiwa tena simu na yule jamaa,
Basi kesho yake ilipofika niliweza kupigiwa tena simu na yule jamaa,
akaniambia tukutane pale pale maeneo ya studio.
akaniambia tukutane pale pale maeneo ya studio.
Niliweza kwenda,
Niliweza kwenda,
nilipofika pale nilimkuta, akaniambia kaa.
nilipofika pale nilimkuta, akaniambia kaa,
Nikakaa, akaagiza chakula,
akaagiza chakula,
tukaendelea kula. Lakini alikuwa ananiambia jitahidi kula chakula kingi sana
lakini alikuwa ananiambia jitahidi kula chakula kingi sana
ili tumbo lako liweze kutanuka na uwe na uwezo wa kufanya kazi.
ili tumbo lako liweze kutanuka na uwe na uwezo wa kufanya kazi.
Hii kazi ni ngumu, lakini pia ni nyepesi endapo utaifanya kwa umakini, na hii kazi itakwenda kubadili maisha yako.
Ngumu, lakini pia ni nyepesi endapo utaifanya, na hii kazi itakwenda kubadili maisha yako.
Nikamwambia nashukuru, lakini nilikuwa natafakari sana ndani ya moyo wangu, ni kazi gani hii ambayo nataka kunipa?
Lakini nilikuwa natafakari ni kazi gani
Nilikuwa nashindwa kupata majibu.
nilikuwa nashindwa kufanya.
Basi akaniambia sasa
Basi akaniambia sasa
kuna kazi nataka kukupa,
kuna kazi nataka kukupa,
na hii kazi inahitaji umakini wa hali ya juu sana.
na hii kazi inahitaji umakini wa hali ya juu sana.
Nikamwambia sawa, haina shida, labda nikuhakikishie kitu kimoja, mimi ni mtu ambaye najituma sana katika kazi.
Nikamwambia haina labda nikuhakikishie kitu. Mimi ni mtu ambaye najituma sana katika kazi.
Akaniambia na mimi najua,
Akaniambia na mimi
na mimi nimekuchagua wewe kwa sababu najua unaweza ukafanya hii kazi.
nimekuchagua wewe kwa sababu najua unaweza kufanya.
Mimi sio kana kwamba naona kijana yote tu namchukua kwamba anaweza akafanya hii kazi.
Mimi sio kana kwamba naona kijana yote tu namchukua kufanya kazi.
Nimekuona, nimekufuatilia toka muda, najua kwamba unaweza ukafanya hii kazi.
Kutoka na najua kwamba unaweza ukafanya hii kazi.
Nikamwambia nashukuru. Nikamwambia ni kazi gani? Akaniambia usiwe na haraka, utaijua.
Nikamwambia Akaniambia usiwe na haraka, utaijua.
Nikamwambia sawa. Tukaendelea kula.
Sawa. Tukaendelea kula.
Akaniambia unajua katika maisha usione kuna vijana wamefanikiwa,
Unajua katika maisha usione kuna vijana wamefanikiwa,
kuna vitu ambavyo wanafanya vinawafanya wafanikiwe na waishi maisha mazuri, na hivyo ni pamoja na kufanya kazi kwa kujituma.
kuna vitu ambavyo wanafanya vinawafanya waishi maisha mazuri, na hivyo ni pamoja na kufanya kazi kwa kujituma.
Nikamwambia sawa. Lakini ndugu msikilizaji ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa hii simulizi nzuri ya My Life, Naomba usikose mwendelezo wa episodi ya 17.
Nikamwambia sawa. Lakini msikilizaji, wa hii simulizi Usikose mwendelezo wa episodi ya 17.
Bado kuna vingi utakwenda kujifunza katika mwendelezo wa hii simulizi.
Bado vingi
Na wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, ninaomba subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ambayo itakwenda kuinua kiwango cha imani.
Na wewe ambaye bado hujasubscribe, alama ya kengele kupata
Kwa usionijua, naitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Tukutane episodi inayofuata.